Vurugu na mauaji ya raia wasiokuwa wa Afrika Kusini zimezidi kutamalaki taifa hilo, hususan katika eneo la Germiston lililoko mashariki mwa jiji la Johannesburg. Vurugu hizi zimeshuhudia raia wa mataifa kama Ethiopia, Somalia miongoni mwa mataifa mengine wakifunga biashara zao kwa hofu ya kuvamiwa na kuibiwa. Hata hivyo, idara ya polisi imezidi kupiga doria katika baadhi ya mitaa ya Johannesburg, hizi zikiwa ni jitihada za kulinda mali za Waafrika wasiokuwa raia wa Afrika Kusini. Vivyo hivyo, raia hawa wamesisitiza kwamba hawatafungua biashara zao hadi hali itakapoimarika. Raia hawa wamezungumza nasi wakisema wao wameshapata uraia wa Afrika Kusini na hawana pa kwenda.
I'm worried, I'm scared. I know how to protect myself because most of us here, we are citizens already.
Watu watano tayari wamepoteza maisha ndani ya siku 7 za vurugu hizi. Raia hawa wa Afrika Kusini wanalalama kwamba wahamiaji wametoa nafasi zao za kazi huku wakiwaacha wasakame ndani ya ukabwela. Baadhi ya viwanja vya michezo katika eneo la Durban vimebadilishwa kuwa makao ya muda kwa maelfu ya watu waliokimbia kuepuka kuvamiwa. Hapa raia hao walio na sura za matatizo wanasema waliweza kujinusuru wao na vyombo vichache tu ambavyo wangevimudu wakati walipovamiwa. Raia hawa kutoka mataifa ya Zambia, Angola, Nigeria kati ya mataifa mengine sasa wanaomba kurejeshwa kwao.
If they take us back to our countries, maybe it's going to get better because we end up dying here.
I take South Africa is a bad country because they are killing us for no reason.
Rais wa taifa hilo Jacob Zuma akizungumza kupitia runinga ya taifa hilo SABC ameshtumu uvamizi huo akisema serikali yake ipo mbioni kudhibiti hali.
What is happening in our country is not acceptable.
Zuma anatarajiwa kutoa taarifa bungeni kuhusu uvamizi huo. Mwaka wa 2008 uvamizi kama huo ulishuhudiwa katika taifa la Afrika Kusini ambapo zaidi ya watu 60 walipoteza maisha. Nikiripoti kutoka hapa Afrika Kusini, mimi naitwa Oscar Mwasia.